Kiongozi wa Wagoheka, anza kwanza kutoa mkurugenzi wa Songwe. Haya, mshindi wa pili, hawa kweli walistahili namba moja. Mshindi wa pili ni kikundi cha Ichesa cha wilaya ya Mbozi, wamepata alama 182, zawadi yao 350,000.
Namba kiongozi.
Ichesa. Ichesa. Mkurugenzi Mbozi. Mshindi wa tatu ni kikundi cha Mbozi Entertainment Group kutoka Mbozi. Kwa mkurugenzi wa Mbozi, baki hapo hapo.
Kama nilivyosema awali kwamba mashindano haya yalihusisha vikundi 16. Kwa kuwa wameshindana na washindi wamepatikana wa kwanza mpaka watatu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Brigedia Mwangela kwa moyo wa huruma na moyo wa shukrani ameamua kwamba wale washindi wengine wale kuanzia 14, walikuwa 16, wa kwanza mpaka watatu wamepata, wabaki 13. Hao ambao hawakupata nao amewapatia zawadi ya shilingi 50,000 kila kikundi. Kwa hiyo hakuna aliyetoka mkono mtupu. Za mapishi ya chakula cha asili kama ilivyokuwa kwenye ngoma, jopo la wataalamu ambao walikuwa wanapima viwango vya chakula hicho walizingatia vigezo vinne. Cha kwanza ni ubora wa chakula endapo ni mlo kamili au mlo bora. Cha pili ni matumizi ya viungo na vifaa vya kuandalia chakula ambavyo ni vya asili. Lakini cha tatu ni asili ya chakula husika, na kigezo cha nne ni maelezo na ufafanuzi juu ya chakula husika. Mheshimiwa, nataja vigezo hivi ili kusudi kila mtu ajue kwamba ushindani huu ulikuwa ni ushindani ambao uliratibiwa kwa viwango. Kwa kuzingatia vigezo hivyo, washindi ni kama wafuatao. Namba moja, mshindi namba moja ni halmashauri ya Mbozi ambayo amepata alama 182. Wanapata zawadi ya shilingi 500,000.
Tunduma wamepata alama 81. Dedi Tunduma, panda juu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.